Haina worry. Sasa sitaongea na mtu wangu sasa.
Hakuna kuongea na mtu sasa, ndio tumeanza.
Jamani, see we are starting the
Sasa haina shida, lakini sasa si akiniambia good night, sinamwambia good night.
Okay, anasema she have to multitask, so that's why.
Multitask hapa hakuna multitask.
Hakuna multitask hapa by the way.
Huyu mwenyewe hata hana mtu mmoja.
Sasa mi hata si
Yo.
Ako na watu wengi.
ati sina mtu mmoja.
Emi kuna watu wangapi?
Nakwambia kuna watu wengi.
Wengi friends, mi niko na mabeshte.
Kibao.
By the way, mi niko na mabeshte wengi.
Friends with benefit.
Emi, how no. How many?
No friends with not like
Okay.
Friends with benefit.
what, hapana, sikiza, sikizeni. Hawa ni mabeshte, ma friends.
But what they think about you is not you. The way you think about them.
Aje as in how?
We unafikiria ni marafiki, but wao hapa
Ni marafiki lakini hawa wafikiri kama ni rafiki.
Mi si wa, oh, hao wanifikiri wanibebi kama rafiki, wanibeba kama
niko na dem mahali. Yeah. Niko na dem mahali.
Si kuna mwenye umepigia hapa sasa ukamwambia I love you.
mimi.
Say the truth.
Ati I love you.
Yeah.
Mkaongea, si mmetoka kuongea hapa video call.
Sasa no, even the Bible says love your neighbors you love yourself.
You are yes, they
Sasa sinampenda.
Yeah.
will love you until to the bed.
What kind of a love is that?
Si hata nyinyi nawapenda. Ah. Nyinyi nawapenda bana.
What kind of love is that?
Okay, yes, I'm her friend. Do you call me?
The one that Jesus said
No. Do we stay 1 hour, 3 hours chatting?
Yes.
Ah, wanagani. Hata
Do we?
Bas, na huyo mbona chat mbili gani?
huoni chat mbili.
Na vile umejaza hapo machati hapo ukisema
Sasa nimechat tu mbili. Mbili peke yake.
mkingangana
Mbili peke yake.
Okay, mimi wanapendana.
Wanapendana.
Sasa na niko single jamani, sasa mwende tu nitafute mtu jamani.
Alafu si mmoja. Unajua sasa shida si mmoja.
Aye.
Shida ni 20.
Sasa utakaje na moja like hata hujui kama ako serious ama hayuko serious.
Sasa unajaribu huku na huku mahali bati itaangukia.
Penye itaenda.
Si ati mali tenda. Hapana. Ni obvious kugongewa nao ni constant
Ni ile hataki kulia.
Oh.
like hawa hapana, unashikiliwa.
Hataki kulia. So akiangushwa hii side, hii side ingine iko safe. Iko safe.
Unaona siku hizi hakuna mwanaume anasema ako na mtu.
Mimi niko na mtu.
Wote wanasemaga, wengi
Niko na Yesu.
Na tunadanganya.
wanasemaga ati
Oh.
Oh.
muje nye nye nye.
Anasema kuna yeah, unasema kuna mtu bali.
Mimi niko na mtu, niko na Yesu.
Ai.
Niko na Baba Mungu.
Okay, even us we have Mungu, si ndio?
Hata mimi niko na Yesu ni Bwana.
Wa maisha yako.
Kila mtu ameweka anakuanga anajua
Kabisa.
Lakini wewe tumewitness uko na watu.
Yesu peke yake, si ndio?
Hii dunia lazima ukae na binadamu.
Uzuri wa Amy tumeona ako na watu, si mtu.
Si ni watu.
Mumeona wapi?
Tumeona hapa.
Hawa si ni nini? Ni customer
Okay,
Kazi.
mabeshte bana.
Customer wapi?
Mabeshte. Mi kwanza mi alafu the funny thing,
Customer mwingine ako Lodwar. Customer ako Lodwar.
na Kiambu.
alafu the funny thing mi sina mabeshte madem.
Kiambu. Hata tunajua.
Ya hapa.
Tunajua.
Mi sinanga mabeshte wa dem. Nitapelekana wapi nao?
Yaani ananiruka mchana.
Si hivyo, we, okay, like wewe unajua, si ni kweli wewe hata wambo wanaweza kuambia.
Ni mchana.
Mi sina, huwezi pata ni ati niko na wamadha kwa barabara tunaongea. Juu na avoid ile panganga inakuwaga na wamama yeye.
Mshene.
Na siwe ni mama.
Better kaa huyu tuna meet na yeye, tunapiga story nini nini, azi utaenda kuzisikia huko. Ni patana tu hivi na wamokoro wengine hapo bana.
Unajua hujui.
Itakuramba.
Yo guys, welcome again. Is another day that we have met again. Na leo tuko na mgeni kwa studio. Lakini from
Is it a must you have said I'm again?
today hatakuwa mgeni, atakuwa mwenyeji.
Do you have to say I'm again?
Si mnaona vile ni karembo by the way.
Yo, and I'm taken, I'm not single.
Hata tujafika huko.
And they said, unajua umesema ni karembo. Yeah, yes, but we have to put something clear. I'm not.
Okay, so ni mrembo lakini hataki mtu, ako na mtu.
Yeah.
But alikuwa ameniambia behind the camera kwamba anataka watu as in marafiki.
No. Yeah.
Anataka mtu mwingine mwenye atamtuliza roho as in marafiki.
Jamani.
Marafiki.
Sasa why are you confusing them?
Marafiki.
Go straight.
So guys, sisi mnatujua, mimi naitwa Prince the Dreamer. Let's introduce them tukianza na our boss madam hapa alafu tumaliza na mgeni.
Boss lady.
Yes.
Ah, mi pale wananitambua kama Amy France. Yes, na bado ni mimi, sija change bado. Sawa? Welcome guys. Remember to subscribe, like, share, comment zote pale tunangoja kwa YouTube. Na tulisema the moment ume comment kitu or you ask about something ama unataka kutujoin, kindly just tell us, tuta reply.
Nitacheka.
Hatutakosa kuambia, sawa?
Sure. Hii hata acha tukuwekea hapa ndio isikusumbue.
Hatutakunyamazia. Bana, usichokeshe mgeni wetu leo bana.
Mgeni bwana, mgeni asichoke.
Unajua si
Who is a
Yes, so
tushazoea.
mgeni jamani?
mgeni it's you for today, lakini they watakuzoea.
Okay, I'm the nini for today.
You are mgeni, but from today you are not.
Hey, jamani. Hii ni nini inaitangwa aje nianze hivi?
Sasa unaangalia kamera, unawaambia what's your name, nini, whatever.
Anza kulinga.
Ah, usiringe. Lakini unaweza ringa mama.
Usiringe.
It's a time.
Okay, let's go.
Why?
Yeah.
Okay, hi guys. Nimeambiwa mimi ni mgeni wa huku, but sincerely speaking, mimi kati yao wawili, okay, kwenyu mimi ni mgeni. Naitwa Quincy, yeah. And today niko na Prince and our boss lady.
Yes.
Yes.
Welcome.
Amy France. So leo mazee tunataka tu discuss about kama uko na mtoi, I think hii si ya watoto.
Aende akalale, mwambie basi akalale bwana.
Hii ni over 18. Ile yenye tunasemaga hii restricted.
Kama hauna ID, kindly don't watch this
Below,
You don't
one.
hata kama uko na 30 years
have to watch.
Na hauna ID, ingia nyasi, ingia nyasi.
na una ID, you are still young. Because leo tunataka tuongee at least tuingie deep deep. Inaitwa mapenzi.
Kama hauko kadi, don't watch this one.
Inaitwa mapenzi kilio. Nenda waulize wenzio.
Ndakaulize wenzio.
Sasa hapa hamtauliza wasikio.
Ati ni mdudu wa? Inakwambia.
Akikung'ata hausikii
Love is a scam.
Ausikii lolote.
lolote. So amesema love is a scam na bado anasema kuna mtu.
And when you love, no. Love is a scam. And when you love, tuiwekaje?
Usiseme love is a scam bana.
Na unasema kuna mtu. So
Yes, niko na mtu, but before I used to say love is a scam.
Aje na love ni scam.
okay, so ndio tuanze. Leo by the way mwenye anatupeleka na mtara mtara ni madamu hapa. Leo tuko na yeye. Ndio next sasa tutaenda mwecheche mwecheche. Mnajua hapa inakuanga ni mwecheche. Mkisikia mwingine anasema mwecheche mjue huyu amekopi. Sisi ndio mwecheche. So now tell us about yourself.
Okay.
What you love eating, what you love doing at your free time.
Love eating.
Yani who is Quincy?
Who is Quincy?
We want to know who is Quincy.
Love eating. Unaniuliza love eating.
Yeah.
Jamani.
Who is Quincy?
Yeah, who is Quincy?
Tell us more about yourself.
Yeah.
Who are you?
Me, I'm a musician, I'm a comedian, I'm a podcaster.
No, I'm a business woman, jamani.
They are called podcaster.
Yes.
Hey.
We might know you physically, but we don't
Yeah.
Yeah, okay.
know who are you.
Yeah, you can say you are a businesswoman. Maybe they can support on your business. So you
Yeah.
Yeah, I'm a
can tell them, my
What
business
business is this one.
business?
woman.
Yeah, my business, I do this and this. If you want this and this, I can sell you this and this.
Mimi ni business woman, jamani, ndio.
Yeah.
Ukisema businesswoman, kuna hata wale wana.
Nauza manguo.
Oh.
Yeah.
Unajua naweza sema tena business woman nikuwa kona biashara ingine tofauti na yenye
Na
No, nauza
amesema.
ile
manguo, okay?
Okay.
akina kani.
Okay. Yeah, nauza manguo.
So unauzaga, unaweza kuwa unauza online, unauza kwa duka fulani.
Okay, sijaanza kuuza kwa online, but I do some.
You have a shop.
Yeah.
So wakitaka kuja kutembelea wataki.
I can't say that is a pair, but not now.
Yeah, anauza huku kwetu, huku chini kunaitwa Tunajivunia. By the way, ilibadilishwa jina. Hiyo jina unataja si hiyo, si ndio?
Madaraka Estate. Something estate.
Yes, there is something. Kuna kajina fulani.
Muliwekwa estate.
Madaraka.
Baraka. Madaraka, not
Madaraka.
You see, even you don't know your place.
yeah, it's called Madaraka. We are at,
Madaraka Estate.
Madaraka.
yeah. Nakuru Free Area, unauliza Madaraka. Ukishuka hapo unauliza duka inaitwa?
Madaraka, ati niulize?
Duka inaitwa?
Oh, mimi nimedhani ni kwenye mnasema sasa iko. Si ni Quincy.
Oh, Quincy Shop.
Quincy shop. Yeah.
Yeah, Quincy Shop akona nguo quality, akona vitu sure, ni mpya ama ni mtumba?
Ni mpya.
Yeah, anauzanga mpya kutoka na mtumba.
Hadi mtuba.
So anauza both. So ni za bei ya mwananchi wa kawaida. Hata hii nilinunua kwake. Unaona vile nika smart. Anauza vitu poa by the way. Na mimi aliniuzia bei mwecheche. Yaani bei ile ya mwananchi mdogo. So guys, mnaweza msupport.
Kabisa.
Mnaruka. Huyu hatuwezi sema apeane namba.
Yeah, welcome.
Tukipeana namba, kuna watu wanakuwa na tabia mbaya. Badala kupiga waitishe nguo, wataanza kuitisha nguo ya kushukisha.
Atanifuata?
Wataanza kuitisha bendera.
Watasema tulisikia unauza nguo, unaweza shukisha.
Tunataka flag. We want flag.
Yeah. You want the flag. So hakuna haja ya kutoa nini, si ndio?
We want flag, eh?
Maybe kama labda uambie kama labda ni kwa TikTok, hiyo ni sawa, naweza kama ni TikTok utawaambia TikTok yako follow, kama ni wherever, kama ni social media yote follow. Lakini mambo na simu kama ni mimi nitatoa, wakitaka kunitongoza nitongoze tu, bora kuwe na pesa. So labda
Mi nao staki. Hata mkiwa na do staki.
TikTok iko?
Yeah.
Mapenzi kilio.
Yeah, waambie TikTok. Waambie TikTok.
Najitunga tu Quincy.
Oh, Quincy
And my bank account ni dollar.
Doll.
So Quincy, alafu backup account Doll. Mimi mnanijua tu ni Prince the Dreamer kila mahali. Alafu channel yetu nao mna follow EALIGHT. EALIGHT ni kampuni, lakini personally ni Prince the Dreamer. So Quincy, wewe ushajisema vizuri.
Mm-hmm.
Kwanza acha tuanze na madamu wetu hapa. Unajua huwa anaepa hizi maswali sana.
Boss lady. Boss lady. Boss lady.
Na leo ni kufunguka. Na leo at least utakuwa witness wangu.
Boss lady.
Hata umeona hayuko single.
Yeah, she's not.
Ameishi kudanganya watu.
I'm very much single.
Ameishi kudanganya watu.
Yeah, she's not single.
Na hii simu tutakunyang'anya.
Yeah, anyang'anywe simu tusiseme ya nini.
Ah, nimeitishwa simu.
Sasa ameishi kusema yeye anakuwa si single.
Mm-hmm.
Nikiambia watu ni uongo wanaona kama ni uongo. Hata wewe mwenyewe umeona na chat na wangapi.
Yeah.
No, I'm chatting na group jameni.
Tuambie, are you dating? Wait. Are you dating?
No, I'm not dating.
Okay, it's a group. It's a group, but
We will take it and show them.
It's okay, me, I'm not dating for now.
We will take them.
do you know that this thing is going loud?
Why lie? Why lie now?
Yeah.
Oh, okay, for real, me, I'm not dating.
You're not dating. You are single.
Yeah, I'm just commenting.
Single, like single.
Oh, okay, nilikuwa na comment about something that we discussed kwa church leo. Kitu tumesikiza kwa church, like if you can see niko kwa wall. Naelewa?
But they are special.
We are asking that question.
It's okay.
Are you single or you are dating?
Me, I'm not dating. Sasa una date aje na watu wenye hujaiona?
Oh, so you are taking... Okay. Guys, you get the point.
Kuweni tu serious.
You get the point.
Saa zingine tu mkwage tu serious.
And guys, by the way, by hii mwaka ikiisha inafaa huyu akuwe amepata mtu.
Lakini acha tu tuongee ukweli, acha nikwambie, unaona
Yeah. Mm.
Inafaa kuwa umepata mtu.
Facebook?
That.
Unaona Facebook na hizi accounts zingine Facebook, like okay, internet mostly. By the way, mi nime divorce. Hadi watu wenye sijui.
Oh, unapendana Facebook, mna divorce Facebook.
Like
Like is ni ile relationship yenye huwa ni ya online.
kama di atuje, by the way tujai meet, ni ya online tunakuwa nini?
Ni ya online, si ndio?
Na hujai,
Karibu tufanye wedo ndo sisi yeah.
kwa hiyo online hujaipata kama mtu kenye kako legit, kako serious.
Kako serious, like someone is so
Serious hakuna.
Ama wewe ndio uko na problem.
yeah, ebu tuambie.
Okay, shida yangu maybe okay. Shida yangu ni ati shida yangu ni moja. Mi nakuwa na hasira.
Hot tempered.
Yeah, mi nakuwa tu na hasira. Sasa hakuna venye utaniambia to date alafu tumeanza kudate online, alafu wewe mwenyewe umeanza kunipimia hewa, uko wapi, unafanya nini, mko na nani, what are you doing, why, what for?
Like akifanya tu kitu kidogo hivyo ni hivyo.
Utanichunga aje na wewe mwenyewe nimekujulia hiyo online? Kama singekuwa hiyo online ningejua aje, tungejuana.
Okay, wanasema ni
Si uache tu bado niendelee, umenikuta huko, acha nikae huko.
sasa unapenda mtu mwenye anakupea freedom yako.
Mimi usinipime.
Okay.
That's good.
Si ndio kwani?
And you, are you dating?
Yeah,
Okay.
well, my almost.
Tuambie jina ya mpoa wako. Jay. Tuambie sifa za Jay.
Na by the way, J is it ni guy ama ni dame ama ni babas ama ni mamas?
Akituambia sifa zake tutajua.
Who is J?
Okay, J ni dem.
Akituambia tu sifa zake. Eh?
Yeah. Ni dem.
Ni msichana.
Okay.
Yeah. Ni dem. Mbona umeshtuka? Like, is it something like ya kushtuka?
Oh, no. Okay.
Hii ni kitu iko like kwani amjui?
Okay.
Yo.
Ni guy.
So nini nimewashtua?
Mimi nilikuwa nadhani jamaa. Na ako na jina tamu aje
No.
Okay, huyo Jay umesema ni dem.
kuliko ya ex wangu.
Yeah, ni dem.
So okay, tupe sifa zake kwanza ndio niulize maswali zangu.
If like
Ulimpendea nini J? Na mbona ni J si mwingine? Na si mtu kama ako na ndevu.
okay, J kitu ilifanya nikampenda. Ako caring, like ako loving. Yani ni mtu ukiwa na yeye you can't even think mtu mwingine. Yani huwezi mcheat. Venye yani yeye anakutreat. You see?
Yaani unakaa tu mloyal tu hivi huwezi cheat mtu.
Yeah.
So
Because inakujanga na ile the way that person anakutreat.
We.
Unaona hata ukimcheat unakosea. You see?
okay, why a lady na si mwanaume?
Yeah, because my heart. Unajua unaendeshanga na heart ya mtu. Yeah. My heart wants a woman, not a man. I don't feel a man, I feel a woman.
Okay. Na ni nini ilikupush? Okay, ndio ujijue ilikuwa wakati gani?
Mm-hmm.
Ndio ujijue sasa wewe you love ladies, hutaki mambo ya majamaa.
Nilijua kitambo, like I was trying. But hiyo kitu ikikuja kunihit, nafaa kuwa hivyo. You know?
So ukiwa primary ulianza tu kufeel madem.
Yeah.
Okay.
Hallelujah.
I remember kwanza hata nikiwa class. Nimwambia mimi nimesomea boarding class 5, kwa class 5 hadi sasa I remember nikiwa class 5, something happened. So niko hapo nikakuja kurealize I love women.
What happened? Just tell us.
Hey, jamani.
Yeah. Funguka, nikwambia hii hata if you are under 18.
Like ona ni kama like utuambie aje uliona dem, kuna vile ulikaona ukafeel na huu dem nikaa nampenda.
No, it started tulikuanga like kwa shule yetu ilikuwa Wednesday tunaenda game for nini around saa 9 for 1 hour, then tunarudi. So sisi tukaambia tuende tuchange. Tuenda kuchange kwa dorm. Mvae like hizo PE kits za kwenda kucheza. Mimi I used to lazima nifanye homework before niende nichange. Nikikuja prep jioni ilikuwa ile ya unajua tu mambo ya shule. Nikaenda nikachange na nikakuja nika class. Huyo dem alikuwa best yangu. Akakuja, yeah, akakujanga.
Class 5.
Like, I don't know what happened. We found ourselves kissing.
That is in class 5.
Yeah.
Okay.
Kissing. Kutoka hapo ikaanza kugrow, like ikagrow hadi kwa class 8. Bado tuko na yeye, tuko na huyo dem. But sasa venye tukaanga nini primo tukaenda high school tukapoteana.
Sasa hapo Raimo mlikuwa mna cuddles kwa dorm ama kwa class ama mlikuwa mna cuddle wapi?
Ili start kwa class. Tunaona hadi teachers hawayuko around, wako kwa nini?
Kwa ofisi.
No. Kwa nini?
Kwa nini zao, quarters zao.
Yeah.
Yeah.
And then nini watoto wengine wako wanacheza. So sisi wako kwa uwanja na uwanja wetu ulikuwa mbali. Hakuna venye ni ka distance. Tuseme si karibu.
So hata ukikuja utawasikia.
Yeah. And then unawasikia wakicheza. And then window zetu za shule zilikuwa zile za kwa nje huwezi tuona, but sisi tunakuona.
Oh.
You see? So sisi tunakuona first mbele ya wewe tuone. Then mlango tulikuwa tumefunga. Yeah.
Ikaanza hapo.
Ilianzanga hapo.
Class 5. You are spoiled.
But I did not take it serious. I didn't take it serious. Unajua just kuwa hapo iko bado iko imejitokeza, like you were like, oh, mama akijua I'm doing something bad. You see? But pia my sister, okay, niseme tu pia my sister ako tu hivi. You see? So iko inanishtua sana. Juu pia my sister.
Okay, you are big sister. So ndio sasa after ushatoka mmepoteleana. Then
Sasa si mtu akaingia high school yake, mwingine akaenda high school.
ukaingia. Na huko high school pia ukapata dem mwingine.
No, I used to go high school mix. Nikienda mix nikakuwa hata sisomi, like unaona ile you're not even comfortable. Hausomi. Nikapiga simu home like, hey, mimi nataka kuolewa huku. Sioni kuwa sawa. And they were like, tuko kwa nini na shule yenye huko ni mzuri? Nikajifanya like unaona hutaki kusoma hata nini exam zikikuja una fail, like hutaki ile una fail for la papa. Nikabahatika sasa niko ha. Hiyo first term nikaambia kushua yani nile nimesoma nimepita, mama ajue ukweli. Kwenye nilikuwa ni ukweli si yani sikuwa nataka yeah.
Huko umeipenda, eh.
Yeah, na nini kaanza hapo pia tena high school ndio tukaanza.
Ukapata mtu huko.
Before uendelee, mimi unaweza nikatia?
Wewe no. Yani hii kitu nakujanga like you are my friend, so hakuna venye unaweza kufeel. You see?
Oh.
Like kuna mafriends wengine wana feeling marafiki zao, but we are different.
Okay. Okay.
So mimi hivi yangu mimi, your type sijui kama nitasema vibaya. Najuaga mnaitwa rainbow, malele, tunasikianga malele.
Hala.
And what is lele?
Hivyo mimi najua.
If I ask you what is lele,
Okay, mimi lele, mimi I don't know, but nasikiaga.
you have to pronounce it well.
Okay, lele.
It's not lele, jamani. Hata sema tu lesbian.
No, I'm trying to say what I hear. I'm not saying that's your name. That's why I want clarification.
We respect it because
What's the name? Because unajua kama saizi What I know, unajua mi nakuaga msee wa like napenda street boys hawa, si ndio? So wale huwezi waita chokora. Unaita street family. Unaona? Ni street family. But not machokos. So hiyo najua ni vibaya kuita street family chokora because hiyo ni disrespect.
Yeah.
But for me, I don't know because I've never been there. But I want to know the proper name to call this family because you are a family. There is a family of, I'm sorry if I will say it bad, but I know there is a gayism. So gayism, I heard that gayism is all of you, and I heard seven colors.
Yeah, it's all of
Ama unasikia msana kuambia maze, unasikia maze, unasikia unaona ule dem, maze ule dem ni lele.
Rainbow. That is rainbow.
So ukisikia dem ni lele, unajua like huyu anapenda mademu wenzake.
Lakini niulize, gay si nini? Gay ndio bado
Ni yote.
Yeah, gay, it's all of us,
It's combination.
gay ya wanaume na wanawake
but
Yeah.
ni jina moja.
gayism, it's all of us. But gay ni man to a man.
It's all of us. Ni, yeah, man to a man.
Man,
Forex, yeah, it's a
But gayism,
kidume na kidume.
forex. It's a forex.
yeah, but gayism is all of them. Si ndio?
Yeah.
You are dating the same sex with you.
Mshindwe sana. Aha.
Why? Why are you nini?
Ah, washindwe. Imagine baba na baba na mandevu kwa uso.
Okay, we don't judge them, you see? We don't judge them.
Me I do. Me I do.
You don't have to judge them because it's
Bana, me I do.
And do you judge,
their life.
Me I do.
you say you are called queer.
Yeah.
Do you judge queer?
Yes, kwa sababu me I do sometimes, kwa sababu wanajiuliza aje. Kama wazazi wetu wangeolewa, wangeoana baba na mama, sisi tungetoka wapi?
There is so many ways to get a child.
And lazima tulipe hii deni ya kuzaa.
Okay?
So how will you get a
Na
Unaweza enda, you can
child?
okay, another thing in Genesis, if you read in Genesis,
go to a hospital.
Leave your phone alone.
no, I'm just saying in Genesis kuna verse inasema, okay, after God could create all the things, aliumba
Yeah. Adam and Eve.
Adam kwanza, aliumba kwanza Adam peke yake, hakuumba wote once.
Adam. Nasikia aliumba Adam na Lily.
Aliumba Adam, not even Lily, hakuna.
Na Lily. Lily aka.
Aliumba Adam and then sasa after Adam kuboeka, akaona by the way this guy is so like he's so desperate and he might need someone
So desperate, nini, ako lonely.
Tunaambia, okay.
na anaweza taka mtu. God mwenyewe akaona aje, this guy, acha ni create another someone from, yeah, kutoka kwa rib yake moja.
Ana companion.
Okay, what I'm trying to say is, mbona venye God alienda ku create that person, hakumuumba akiwa the same gender, akiwa mwanaume tena?
Akuwe the same gender.
Mbona haikuenda hivyo? Alimuumbia tena kadem kengine kamali safi akaka like by then na God alikuwa na kazi mingi.
Alafu
Mbona imagine tu akidecorate dem mpaka anatengeneza, anaekelea, anachukua kama tope kengine na round anaekelea, anaona, alafu anaona bado si kajatosha, anaangalia, anacheki akakaja, anachukua tena kama tope kengine kadogo, anaumisha hapa, anachukua tena kengine anaumisha hapa.
na hata kanini, alafu anaweka kale kanimpo, anaweka kale kengine hivi kenye kakifanya fanya hivi.
Like alikuwa tu na kazi. Na aka make sure huu partner amepea Adam, she's beautiful and she's so attractive. And that's why aka attract mpaka snake, that lady.
Na ndio mpaka Adam akakula kwa matunda katikati.
Na ndo akakuwa weakness, ndo akakuwa yeye ndo weakness ya mbona ona, mbona God aku create, mbona God akuumba another man ati ndo by the way angemuumbia jamaa mwingine aseme ukiwa majamaa wawili mtakuwa mnawinda, mtakuwa mnaingia huko, mko fiti, mtakuwa masoja.
Mpaka akula matunda katikati. Wewe unajua matunda katikati ilikuwa gani? Mko sawa.
Lakini aliona still Adam ana kidem kimali safi, kimali safi kidogo.
Yeah, we know
Mbona akamuumbia tu kipetite?
we know God aliumba na akaumba Adam and Eve, ndio, for a purpose, right?
Yeah.
And then venye walikulanga that tunaambiwa Adamu equal, that why Mungu akasemanga you Adam utalikula siku yako and you Eve you will hii ina river pain.
Matunda ya katikati, yeah. You will suffer.
So hii ni life. Okay? Now I can't force myself to love a man.
Na ndo nauliza why mbona Mungu hakuumba?
Ndio anakujibu.
It's my heart. Okay? Sina hizo feelings, like it can't. It can't.
Okay, me I won't judge you, but niulize tu. Unajuanga utamu inakuwaga like
Yeah. Usikiangi siku hizi like tunaambiangwa like mademu wanajua kukula mademu wenzao watakufa mademu.
nani amekwambia majamaa wajui?
Ah, you don't know nothing. You know nothing.
Lakini acha nikwambie, for real, for real, for real.
Try me.
Mimi kuna vitu nao siwezi fanya. Tuadam ni twingi huku nje bana.
Na tunajua kuhandle.
Tuadam ni twingi.
That's why,
Kuhandle ama mko huko Kasarani, unaona ile field ya Kasarani? Mko tu Kasarani tu hivi. Jamaa kwanza uwanja tu imetengenezwa tu vizuri.
Ikafyekwa nyasi.
Imefyekwa tu vizuri, imetengenezwa, iko na yani imeoshwa tu, hata ukikanyagia mwenyewe uko fiti.
Ni safi. Imeoshwa. Uko fiti.
Before apulize firimbi pale, a blow, like asha kila kitu iko well sorted. Well, hata wewe mwenyewe tu pale ukiwa goli unauliza, woi we mama yo, sasa wataanza saa ngapi hii game jameni?
Sorted.
okay, siku hizi
Wataanza saa ngapi? Ref ametulia, aanzishe hii game. Iko by the way wako.
iko like madem. Okay.
Lakini bado nimesema niko single. Niulize nilijulia wapi hiyo. Hii si virgin.
Why? You're not virgin. You are a mother.
No, no. Me, I'm not a virgin by the way.
Yes, let me keep for you your phone.
Why lie? No.
Yeah, because it's
Let me keep for you.
Kindly. No,
like it's disturbing
Let
kindly, kindly.
her.
me keep for you.
I'm studying by the way.
No, let's just concentrate with this one, then you will study with.
I'm studying. It's okay. I'm studying by the way.
Studying Facebook.
And I'm offline.
No, you
Niko ile na study by the way.
but you can just no, you can just give them your time so that they can know they are more important than the others.
But sijaeka sauti. I love you guys.
Yeah. So just concentrate with them, okay?
I'm in exam room.
Yes. Mm.
So where were we even?
Sorry.
Yeah, like love is love, right?
Yeah.
And you don't have to judge.
Yeah, I can judge.
Okay? Because roho yangu na ya beshte yangu hazifanani, ndio?
Mm.
Niko na beshte straight and I'm a rainbow.
Mm.
Okay. So mimi I don't have to judge.
Mm.
Oh, why are you straight? Kuja tukue like no, mtu tu anafanya roho yake inataka, like this is something iko in me, naifanya na roho moja.
Yeah. Mm.
I'm not doing it because naforsiwa ama ni kitu ilikuja ikaniingia like okay.
Mm.
Kuna watu wanasemanga kuingia queer, kuna mtu alikuja like akanirape, so nikachukia wanaume.
Mm.
I have to, mimi hapana. Mimi actually sijai kuwa nini na chali yoyote.
Mm-hmm.
Like I have never slept with a man.
Mm-hmm.
Hiyo like hiyo hata not in this life.
So na mtoto, ukitaka mtoto ama
Yeah, watoto si watu wanaendanga hosi, mtu ufanye DNA, unaenda hosi.
but you will use, yeah, na hizo sperms za mwanaume.
Yeah. Unanunua sperm. Kwani yeah, unanunua sperms.
So you have said you'll never, never do anything with a man, but the sperms is for a man.
Yeah, utanunua sperms, hata mkienda hosi, the child ukitaka kuwa na damu yako na ya the ya mtu wako atakuwa tu nayo because mtaenda nyinyi wote. Yeah. The process.
How will you the process? But
Si mko na mama?
what I know, I don't know if it is done like that, sindio? They take your husband,
Yeah.
whatever,
It's not husband, husband.
or husband.
Husband.
I don't know these things, so you have to teach me.
Oh, husband, not husband.
Yeah, it's not.
Husband, your husband.
Husband.
They take whatever, it's over, it's over. Then they take the sperms of the man. Then they combine it. I don't know the process, how it's called. Then they take the two, then they put it in your womb.
Yeah.
Then you carry for that lady. But the fact remains, in your process of doing that, you cannot conceive the lady. So, go up, go down. You will need the sperms of a man.
But the child, yeah, ndio tunaenda kununua.
So you will have something to do with the man.
Not something to do with him. Kuna mambo anaenda kuuza sperm.
But ndio nimesema,
Like I will not even see him.
but you will have to do something with the man.
I will have to do with that thing of a man, not man.
Thank you. But it's for the man.
Yeah.
Na si hapo uko na chance poa ya kutafuta jamaa handsome mwenye
Okay,
Hana chance. Yeye
unataka,
they take a picture.
kwanza hata atachukua atapata.
lakini
No.
You know the fact
hata ajui ni nini ama
No, they take a picture.
remained. Wait, wait. The fact remains. Hao ndo wanakuja wanazaa, unapata amezaa mwizi. Juu you don't know the hujui tabia.
Juu ajui alichukua mwenye dona alikuwa nani.
No.
Alafu hata dona ni kama mimi
Let me tell you.
Hujui dona.
nimetoka huko, nimeshenyentwa na maisha huku, nimeshenyentwa.
Let me cut you. They have, let me cut you.
Enda kuuza huko.
They have hizo sperms, they have like your picture and your picture and your unachaguanga, like you choose.
But if it's there is a okay, you will see I'm handsome. Waizi wa siku hizi na mikora si wale sura mbaya. Unaona watu nakujanga wamekauka sura kama mimi.
They are so cute.
Unaona vile mimi unaniona hivi nimekauka sura hivi. Sio nafanya podcast. Juu mimi nimekauka su. Lakini unaona wale wanakuanga cute kutuliko sisi ma handsome.
God forbid you can't have that child because anagrow kombo yako.
Wait.
You are interceding kwake.
But
Unasema like, yeah, this is my child.
your child Hakuna mwanamke anakuwa na mtoto. Mtoto anakuwa na mwanaume.
Wapi?
Hivyo ndio inakuaga.
I'm the one who carries the child.
Yes, but I have carried it since I was born.
Ati unasikianga like unaweza kufa juu unaenda ku have a baby, si ndio? But a man anasema ni yako na mtoto, but yeye haezi.
But wako hapa.
Like wewe you can't,
A baby, lakini a
But wako hapa.
but without me you can't have that a
baby.
Thank you.
baby.
But the baby must come from a man.
A man and a woman.
The baby must come from a man.
A man and a woman.
Both of you, by the way.
But the first process is from a man.
Hakuna.
You can't have a child.
I can
Hiyo nayo hakuna.
You alone.
have a child without a lady.
And let me tell you something.
I can have a child without a lady.
How? How?
Incubators.
Kwani incubators hiyo nini itakuwa imetoka wapi?
No, yo uliza daktari yeyote.
Have it have
Ah,
I don't
no.
kuna.
It have to have an ovaries
Hiyo
know.
that
I wish I had
msitudanganye.
yeah.
a doctor here.
Me, I have a doctor, me, I have a nurse, and I call, I can see, we can ask.
Call. Call.
No, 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 no.
And then siku hizi kitu
Ask.
Let me ask him, by the way.
saizi nini hii life imekuwa like even you can have a child.
Hata even before you tell me that I'm
Do you know that?
Let him ask. Then you put it on the mic.
Do you know that you can have a child?
no problem.
Wewe ubebe mimba wewe. Yeah, wewe jamaa.
Mimi siwezi.
Like ujiona hiyo kitu?
Nabeba aje nazalia wapi huku?
Ujiona? They have unafanyiwa nini?
Then
I need to confirm something about my doctor. I have my nurse here.
yeah, confirm, then you ask him.
Hi, Mwas. Hi. Hello. Hi. Niko poa.
Mwambie uko live.
Cheki, niko live alafu. Hey. I think the network is bad. You allow me call him call.
Call direct. Yeah. Call direct, then we confirm.
Then we confirm about it for real.
Yeah, just ask him. Kuna ile process yenye mwanaume anatoa sperms, anaenda anaekewa sijui ni kwa incubator, then ukiweka kwa incubator, does it need an ovaries?
Okay, I will.
Ama yeah, let's, because I have never done it.
Yeah, it's needed. You can't have a child with you alone.
Let's see, but me I know a man can have a child.
How? And let me tell you, unaona hata hiyo like you men unaenda kupata like unaona venye wanaoana like gay.
But how?
So wanaoana they do wedding, you know?
Hey,
Then huyo mwenye nani ako na huyo sasa mwenye anataka kupata mtoto, like the one who is acting like a woman, ataenda atawekwa, and she needs even that ovaries of a woman.
you know Roy Shindo. Now, okay, let me ask you about something else. Mbona hakuna ushaona mwanaume ako na mimba?
Yeah, ni wengi emi.
Mwanaume ako na mimba?
Woi mama yangu
How?
Mimi sijaiona.
wamejaa.
Mimi na hizi ndevu zangu nibebe mimba?
Kwani mko, yeah, kwani mko wapi jamani?
Bana aje sasa?
Wamejaa.
Ah, tufia kwa.
Inaingiziwa wapi? No, yak.
I cannot do that. Ah!
Okay, you mna, yeah.
Yani mimi 9 months I'm like this. 9 months. Tufia kwa.
No,
You are
Probably baby
let me ask you, anabeba
rejecting it
Ah, no, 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 no.
aje?
with a second tumbo.
Aje?
And then siku hizi vitu ni mingi sana.
Alafu anazalia wapi?
Ataenda hosi, atafanyiwa CS. Kwani is it a big deal?
Mimi sasa nibebe mimba nikijijua niende nikatwe.
Ah, ah, no, like inaekewa no, inaekewa wapi?
And hata let me tell you, unaona hata mimi juzi, like I will not go in a normal way. Nitawekewa. Siwezi pewa na normal way, nitafanyiwa CS.
Because iliplantiwa hapo.
Yeah.
Ai, vitu zingine nazo si normal. Ati mwanaume anaweza beba mimba.
Imagine hiyo kitu imekuwa like, yeah, you can,
I want to confirm about that thing now.
Yeah, we have to confirm, by the way.
I got my nurse here, by the way.
your nurse, you are going to ask him
About that one first, ya kudonate.
if a man,
Hi.
you have a question.
Sorry for disturbance, my dear. Okay. It's okay. So, okay, tuko live and we wanted to confirm about something here. You clarify. You clarify about something here. Nikuulize, kuna kitu tunaargue hapa about it and we want to know if it's true. Ebu just ask, please.
Yeah, we are trying to ask, like we are talking about lesbianism. Inaitwa?
It's okay. It's the name. It's
Okay,
Yeah, so
okay.
is it possible?
Yes.
tulikuwa tunasema like alikuwa anasema, oh, it's not a master like tuseme boy about hiyo mambo na gay, si ndio? So like huyu vile wanaenda wanafanya mtoto kudonate sperms, then wanapeleka huko, sijui ni inaitwa incubator ama nini, ndio mtoto ana, si unaijua?
Does it need a is it a must kukuwe na ovaries za mwanamke? Or hizo zingine za boy? So is a must ovaries za dem?
Yeah, for one, like this nimesikia like over inakuwa ya samaki ya dem.
Or so it's not a must ya dem?
Yeah, like me, that is nimesikia Kenya, but I bet hapo wako na that such maybe I yeah.
The question, no, let us, no. The question was, this man ametuambia like, okay, he can have a kid kama a woman hayuko, like anaweza donate sperm zake ziwekwe kwa incubators. Ni ukweli? Na itoke mtoto. How?
Me for one, I bet like in Kenya that it's like
Yeah, it's impossible.
In Kenya.
In terms of technology, but it's possible somewhere else.
Yeah.
So a man can have a kid when, yeah.
Without a lady.
Yeah, for that one, like I know there is hospital in India, like my uncle was there and he witnessed such things.
Not Kenya, you hear? Not Kenya.
But then in Kenya, I bet it's impossible. Like I bet it can't happen.
Yeah, in Kenya it's impossible, but if you go outside it's possible.
Yeah, we have some places outside Kenya that it's possible. Like the outcome is like it's not 100%.
Okay.
Okay, but it's possible for a woman and another woman, like the way wanaenda kubuy sperms, then mnafanya hiyo nini ku have a kid, si ndio?
Yeah.
In Kenya, si ndio?
Yeah, inakuanga possible. Yeah, in Kenya, I bet it's possible.
Yeah.
Yeah, that one hatukuwa tumekata. Thank you very much.
Oh. But this one amesema is
Yeah, and when you visit YouTube, just look for EALIGHT TV.
Yes. Okay.
Okay, thank you very much. Okay.
thank you
Hi babe, thank you. Thank you. See, let me call you online. Acha niko call online. Okay, thank you.
So guys, we needed to clarify that's the love of him, of her.
Yes.
of our boss lady, yeah.
Yeah, of our boss lady. Alikuwa anaruka lakini simuona mpaka ameshika saa simu.
Yeah, so unasikia hata amesema babe.
Hata mmesikia vile ameongea.
Yo, yeah, amesema babe, but I was shocked.
So at least babe, mmesikia?
No, even you are my babes bana.
I was shocked.
Amesema babes.
Ah, pia nyinyi ni babes wangu ni aje.
So hata nyinyi mmeona hatukuwa tunawadanganya na imejileta. Mungu ni mzuri.
Yeah.
You are my babes, guys.
The
Hey.
So at least, okay, now the question imeclarifyiwa,
question imeinterfere na
Yeah.
it is possible but not in Kenya.
but not in Kenya. But sisi ni possible Kenya.
But it's possible because I have heard about that. I have heard about that, but where I heard about it, it was in US. People do that. Those gays, they do that. They go and do that without the incubator. I think the incubator, it's so advanced na iko na hizo liquid zenyu whatever. Kuna vile imekuwa imetengenezwa, iko na madawa fulani. So kuna vile tu inaekwagwa na unaona kama mtoto kana grow tu vile kana grow kwa tumbo.
Yeah.
Yani ni kwa incubator hivi kabisa inaonekana. But in fact hata mimi siwezi sema nimeiona Kenya, but so far nilikuwa naona kwa wazungu. But at least ameclarify, amesema in India. So at least we have accepted it is possible.
Yeah, it is possible by the way.
Yeah.
Na kama ni possible, why not in Kenya?
Because maybe amesema hawana hizo nini, hizo machine za huku na huko.
They don't have that nini.
Yeah.
They don't have that whatever inaitwaje?
Wamesema hizo nini za nini haziko Kenya. Hizo machine.
Yeah, hawana hiyo technology.
Yeah,
Hiyo
Or in
technology haijafika Kenya.
technology, yes,
Kenya we don't have such kind of yeah,
Mwongeleshe wewe na wewe
hiyo technology
Kenya.
Kenya.
haijafika Kenya. But in real sense what we know, it is possible. But if you have money, unaweza enda hii.
Yeah, money, baby, in this life money.
But why go outside while, okay, like let me ask you some crazy question here. Why go outside looking for a child while someone like Prince is here and he can donate?
Yeah.
Because you are not willingly to have a kid.
Why now? But okay, but there is a lot of men outside here.
You have money.
You can look for one.
Okay, my dear, you have money. So money can do anything.
I know man can buy anything, but that one, why now?
Even can buy the sperms directly, to be injected directly.
Yeah. Uh-huh.
Mama.
Why? Okay. Let me ask you a question. CS is very dangerous, by the way. Si ni ukweli?
Lakini mi kuliko nikuwe lelesi, wache tu hii.
Ndio nauliza. Nyinyi madem nawauliza.
Ninunue kwanza mtoto.
Wait, I'm just asking. CS inakuanga dangerous. Si ndio? Inakuwa 50-50. Ni ukweli ama ni uongo?
Let me not say no.
But CS ni dangerous.
Watu ni wengi wanapatana na CS. Even to
No,
Kupata aje wa CS?
get to give a child a normal
Okay, wa CS,
but mimi
way, yeah, it's not
okay, I'm one of them. Kupata watoto na CS, me I'm one of
but ndio najaribu kusema,
50-50, si ndio?
them.
najaribu kuuliza, nikuuliza swali.
CS. Yeah.
CS unaruhusiwa kuzaa watoto wangapi na CS?
Saa hizi you can give a child mwenye unataka watatu.
Okay, there before walikuwa wanasema 3, but for now maybe I confirm from my
Yeah.
Oh, I know you want me to say it.
Babe, just say it, it's your babe.
Okay, fine.
Just confirm. But me, what I know, CS,
Naweza confirm.
Ushahawa.
hata mademu wengi, what I know, they don't love CS. Wanakwambianga, by the way, CS is very dangerous.
Na tena CS
Why? Because the stories
But
ni ulemavu.
have CS
Do you know that?
unajua CS, okay, whenever you are going to CS, it doesn't mean, okay, most of people waendangi CS ati juu anataka.
yenye nimepata cases.
Utaka, yeah.
Like maybe your cervix it's small, it can't handle that the kababy, no.
You look for Muluya. You look for Muluya, you open the cervix. Listen to me.
No, let me stay with my kids.
Why do you have to
I'm a
I don't want
say
Masai, the Masai one with the ring.
a lawyer. No.
Listen to me. CS is not recommended.
Yeah, it's not recommended, but
Yeah, it's not, but there is some
So,
for some people.
situations you can find yourself into.
yes, but your situation,
Yeah, you can.
you are like unailazimisha. Your situation si ati ni kitu ati imekuja ati ni kwa sababu si kupenda kwako. Ni kupenda kwako because wewe unaenda kuweka
Okay, by the way,
And let me tell you,
na unajua amesema vile
lakini can a man be pregnant?
ati na uende CS. Yeah, amesema hivyo.
amesema, si nimemuuliza, si umesikia. Na nini, niulize.
Yeah, amekubali.
Hey.
Na let me ask you something. Okay, kuna mademu wanapenda, kuna watu wanapenda kwenda na CS. Sababu mimi siwezi kuwa mtu normal, nitaenda na CS. But they clarified wao hawatakangi, like wanasemanga itapanuka.
Yes, but nikuulize, yeah, ni ukweli. Nikuulize swali.
So hiyo inakuwa kitu unataka.
Reality. Okay, reality as a lady. Not like I'm trying ati kusema okay, si ati najaribu kukataa CS, but ukiangalia watu wa kitambo walikuwa wanazalia home, si ni kweli?
Yeah.
Na hawakuwa wanakufa ovyo ovyo. Let's be in a reality, si ndio? Ukweli tu kabisa. Ni watu wagani wenye wakienda kujifungua wengi wao huwa wanapoteza maisha?
Wengi sana.
Ni wa?
Even a
Ni wengi.
But wengi, percentage kubwa inakuanga ya?
normal way.
Unajua, okay, wengi wenye wana passingi normal, wanazaa normal and then wana pass, most of them wanakuwa na blood pressure.
Thank you. Lakini nimeuliza, ndio nimeuliza
Hiyo ndio huwa inawaua.
Na kubleed.
main.
Yeah, they do breed a lot.
Wengi wenye ushasikia, juu mimi nimesikia. So I'm asking something that niko sure nayo. Wengi wenye wana nini? Wana pasigi. Wengi percentage kubwa inakuanga ya CS ama normal.
You can't say it's yes.
But mimi wenye nimesikia.
CS kwangi watu wengi
But mimi wenye nimesikia
Ikuangi mbaya, si ndio?
huwa prefer CS. But nowadays, let me tell you something about this CS. Nowadays, most of young girls ama ladies nowadays hawataki mambo ya kuzaa normal.
Yeah, wanataka CS.
Wanataka tu CS.
ndio isipanuke.
It's not like wanasema like ni situation, ni ile wanataka.
Ati asimpotele jamaa wake simpotee.
I cannot, like, ukienda kupewa CS, unaenda before na a 1 week.
Ni jamaa wake asimpotele.
You can't go like 9 months up because utapewa normal. Hiyo ni normal by the way. Si labor pain itakuja. So you have to go before with 1 week. Yeah.
So
Si ndio wanafia ati sijui nini sa sijui itakuwa
itakuwa kubwa. Hakuna kitu ingine.
Then the pain of pushing, then all of that.
kubwa, sijui whatever.
Kwani CS si uchungu?
Ni uchungu, like the way kwanza ukidungwa sindano unaona ni uchungu, ndio?
Ni pain.
Hiyo sindano yenyewe inakuanga uchungu na bado inakujanga na complications zake. Juu ukitoka hapo tena hizo madawa before ziishe, kuumwa na kichwa, you can't even walk well, you can't eat nini, a heavy food.
By the way, na mi sijaisikia.
Unafaa nini, unaona?
Na the funny thing, unajua mi sijaisikia, like sijaisikia jamaa amezaa. Wewe ushaisikia?
Ndio nimesikia for the first time.
Yeah, jamaa.
Wewe ushaisikia?
This is the first time.
Yeah, mimi hadi nimewaona. Okay, nimekuwa into this family, like there
Mi sijaisikia.
Mpaka kitumbo kinakuwa kikubwa.
is nothing I don't know about.
Na mtoto huwa ana grow aje kwa tumbo ya mtu?
Anamnyonyesha aje?
Amnyeshangi, si they give them nani?
So mimi nibebe mimba na siwezi nyonyesha mtoto.
Yeah.
For what?
Alafu siku hizi pia men wanafanya BBL ya matiti. Umeona hiyo kitu?
Aje?
Amjaona? Kuna magays wamefanya BBL ya matiti. Amjaona?
Matiti inakuwa kubwa.
Yeah, so big, actually big. Hey, jamani.
Sasa hey.
Mi nataka kuona moja.
Okay. Kama ni gay anaweka matiti.
Naweza taka kuona.
Then meaning all in all ladies are sweet. Because ndio amea matiti, si anamea matiti afurahishe mwanaume. So basi ladies are always, they win because they are sweet. So anaona let me be like a lady. So in short, is still bado ana appreciate.
There is something I want to clarify again hapa.
Yeah.
Okay, kama ni ukweli kuna mwanaume anakuwaga na ball, mtoto akiwa kwa tumbo ya mama Kuna ile umbilical cord yenye inafeedingi ule mtoto. So in a
Ndio huyo ameshika.
Na si atawekwa.
man nini huwa ina feed ule mtoto?
Hizo vitu zote atawekwa, hiyo process yote atawekwa akienda kuwekwa that.
Hey. Okay, I'm sorry again. Usijali. Leo tunakusumbua.
Haina.
Unajua kuna hii kitu tunajiuliza like mwingine anasema ati jamaa anaweza kuwa na ball.
Yeah.
Anaweza pewa ball.
Anaweza beba ball.
Yeah.
Is it possible?
Like me, for most the physiology nimesikia like most of these gender development issues na happen majuu. For Kenya sijaisikia.
Alafu, okay, what I was asking is that okay, time yenye jamaa ako na ball ya mtoto, si ndio?
You are right.
Yeah.
Okay, akiwa kwa tumbo ya mamake anatumia umbilical cord kufeed, si ndio?
Yeah, ni kweli.
What about sasa akiwa kwa tumbo ya jamaa?
Huyu jamaa.
Okay, anatumia nini kufeed ule mtoto akiwa kwa tumbo?
Anatumia nini?
Ama ana grow how?
Itakuwa ngori juu like for ndio boy ama huyu jamaa apate ball. Si of course lazima amefanyiwa some changes with hormones na kila kitu ya.
Yeah, they do process.
Alafu kwanza hata before we reach there, niulize aje hizo sperms zinawekewa wapi surely?
It's a process.
No, I need to know.
They do no like
Yeah, we need to know.
Okay, no, let me ask my nurse here.
okay.
I trust this guy. I trust him.
We know. And then you clarify if you are a day.
Okay. You know about, you know what kwanza?
Then before you cut off, we have to clarify another thing.
Wait.
I'm very creative. Okay, yeah.
Very what?
Kindly, please, after you have answered him, you have answered, let's clarify
Yeah.
Okay, for mine, let me ask that one.
something else. Yeah.
Zinaingiziwa wapi kwanza hizo ati like hiyo process yote inafanywa wapi? Ni operation ama?
Ah, like sasa unaona like ni kama a normal, sasa sijui nitasema aje, but unajua during normal sex like si kuna vagina, then kuna cervix, then kuna uterus na ovaries.
Yeah.
So normal sex, so during insertion like wanatumianga some like your kind of shit, ushachagua your own personal donor. So like wanachukua the sperms, wana inject via the vagina, like itakuwa the normal physiology ya venye mna have sex, boy ana release sperms, then they go direct to the ovaries.
Hiyo ni ya for ladies na kwa jamaa inaingiziwa wapi? Inapitia wapi?
Like for majamaa itakuwa like I'll be lying kusema najua juu like sijaiona iki happen.
But iko, si ndio?
Like
Iko out of Kenya, si hiyo kitu ina happen, right?
within the Kenya, yeah, outside Kenya it happens, of course,
Yeah.
Na atanyonya nini?
like that is.
Ananyonya nini ule mtoto?
See, they give the see they wanampeanga nani?
Atanyonya aje?
It's not a must, like
Nani?
Ujisikia nani?
even a woman, kuna woman
Na akizaa?
Okay.
always breastfeed, but wanapeanga nani?
We have heard you. So we need to clarify another thing.
Yeah.
Amy has told us that you two, you are dating,
Hey.
and she loves you. She loves you so much, and you love her so much.
Mayo. Ameenda kuchoma.
Is it true or she's lying to us? Because she has told us she has somebody, and
Na nakwambia ametunyamazisha.
Eish.
Like she was like, yes, this man is so like, hey, this and this.
amekusifu sana, like, this is my guy, this is my man, he is everything to me.
Ah.
Just clarify it.
Okay, of course I'm the guy, it is what it is.
Yes.
Yo.
You love her.
Like I bet it's been long, like I bet from 2021, so it's like kind of 4 years.
Yo.
Yes. So tell us.
Okay, ushaimuuliza, like, did you even ask her if she ujaimuuliza like kama anaweza kuwa your woman, like
So it's
Already.
She's his woman.
Yeah.
Yes.
mayo, so you are already in.
So okay, let me ask you something.
okay.
What do you love about Amy?
One, she's humble, like the most ever humble person you'll ever meet, of course.
Okay, she's
Humble, figure it, she's blessed, and there are a lot of features that I can only tell because I've seen the features.
with what
Okay. Thank you very much. Don't break our girl here, okay?
our boss lady.
Yeah.
I can't do that.
If you break her, we will break you too.
Don't try it.
Hey, hey, thank you, thank you, thank you, thank you, my dear.
Thank you guys.
So just stay there.
We needed to clarify that, as you know from today henceforth.
You can join us here.
She's not single
She's
Usikate.
anymore.
not single.
Come on.
I didn't say I'm single. I'm just
Oh my
Yeah, Amy
saying.
Lord.
is not
Mama.
Okay, fine.
single.
I'm not single.
She's dating a doctor, a
Nimekubali.
Yeah.
nurse.
Fine, it's
Yeah, and they are
The matter
fine.
loved.
of that, it's a man.
It's okay, guys. Okay, guys, I'm sorry.
Oh my Lord.
Yeah. Oh my God.
Sikuwa nimesema hivyo.
That
That's so sweet.
Okay.
relationship is so, oh, that guy.
That is so sweet.
Fine, it's fine.
You know, it's so sweet.
Mister.
Coming from a man saying that yes, I have
Eish.
Yeah.
known her for the years.
Yeah.
Oh my Lord.
Fine, it's fine.
So what is fine? You have to be happy. The man
You have to be
Yes, I'm
says,
happy.
happy, of course I know. And he knows very well.
mwanaume ashasema you are dating.
Yes. Okay.
Yeah.
Tunamuuliza tu.
Hatungeharibu.
Odogu the man.
Hatukutaka kuharibu.
Thank you so much.
Okay, he really know I loved him. I really love the guy.
Yeah.
And he knows. Why lie?
Okay. Then
That's so sweet. Okay. It's okay with your love.
Okay, we can continue by the way.
yeah, let's continue.
Why?
Let's continue by the about that one.
So,
Okay, me I was about to ask a man, okay, like for me, I just told you, me like the what's the favor? I don't do favor like lesbian ama gay. But for me kwa gay inakuwaga inanikaliaga tu awkward. Unajua kwa madem kuna vile ni kama tu kitu normal.
iko na ka feeling fulani hivi.
But sasa yeah, iko na ka feeling fulani juu kuna no, I can't try that while I have someone, eh?
So you can try. Okay. Yeah.
I can't try that one.
She is in love. You can't.
Yeah, she's in love with a nurse. Oh my God.
Oh my God. It's okay, but
She's being injected, injected, injected.
Incredible. Yeah.
Okay, uh-huh.
Even her heart. Her heart.
Yeah, her heart is injected, her body is injected,
hey.
Yeah.
and
Everything.
No, what I was saying is this. How can a man choose a man, another man, to be with him?
there is a lot of women
Yeah, na
It's about
outside here.
kuna mali safi huku nje
feelings. The way I have
Which feelings?
bana.
said, kama mimi,
Lakini it doesn't mean ni mimi, me I'm not that mali safi.
the way myself, I have found myself in a loving another man. It's the same way. You don't have to judge because they are family.
Sasa okay, like no, me I don't do judge, but tunajiulizanga je, we ni dem, alafu mpata dem, alafu na
Yeah,
We don't
mna
okay, unaona tu
judge.
cuddle na ni madem, how?
hizo, unaona tu like I have my boobs, but when I see naamka, yeah, zinaamka unafeel, hey yo.
Na zake bado unaziona. Eish, me mine can't.
Yo. Unaona tu yeah. Unaona tu nini zake? Mafru.
Mbanya.
Mafru.
Na we ni dem bado. Na kuna vile una feel na uko nazo.
Na niko nazo. Na venye anakushika una feel like, oh my God, yes, I'm home.
No.
How?
I'm home.
Aje sasa?
Okay, I won't judge. But to me, dating a man, I said, I will say this over my dead body.
Even me, I won't judge, lakini ni awkward.
I cannot do that.
Okay, even me, I don't hate you men. Siwachuki.
Like how do you feel by the way? Wewe una feel aje?
Like, okay, I don't, mimi sichukii wanaume. For real, I don't hate you men. Ni ile I found myself like, yeah,
Ukipendanga tu madem. Lakini first of all umesema mi unipe, like wezi ni katia, si ndio?
you are my friend. I can't, okay, mimi sikuangi interacted na there is, we have like it's 4 or 5.
Oh.
We have bisexual. Bisexual ni mtu mwenye ana date man and a dem.
Oh, she can date a lady and she can
And
Anaweza kukula na akuliwe na jamaa.
date a man.
anaweza kukuliwa na jamaa na kuliwe na dem.
Na akukule.
Yeah.
Oh, so in short, he's acting as a lady, but to both gender.
Yeah.
Okay.
Then a stud,
That is a bisexual, yeah.
a bisexual. Then a stud ni mtu mwenye like tuseme a stud ni kama sasa J wangu, acha nitumie my ana act kama man, like yeah, ana act kama your man, and you as a femme you have to respect that because she is acting like a man.
She had lesbians. Lesbians.
You see?
Yes.
Okay, kwa akili yako wewe ni unajua in society she's a woman.
Yeah.
Kwao she's a woman. In her mother she's a daughter. You see? Kwa sister zake she is a sister.
To you, she's a man.
But to me, yeah, mimi ni mimi nafaa kutumia mentality niseme okay, this is my man.
She's a man.
The way ninge respect a man, I have juu by the way ni mingi nakuanga like she is the one who is providing you. Anakupea everything, you see? So nafaa nimrespect.
Yeah.
A stem ni mtu mwenye ana act like he's yeah, ni stud na ni femme.
Both. Stud.
You see?
But she's doing ladies only.
Ni baby girl na nini? Na ni bro.
But she's doing ladies only.
Yeah, tunasemanga stud ni bro, wanaitanga mabros. So ni baby girl na ni bro. Anaweza leo unaweza muona amevaa kama baby girl. Kesho muone amevaa kama bro.
Boy.
Kama morio morio.
So where, uh-huh.
You see? Then a femme, ka femme ndo kanakuanga ka baby girl.
So me I'm a yeah.
You are femme.
Then sasa so umeona mimi I'm a femme. Then kati yao wote kuna ma-TMA.
Hao ni wagani tena?
Ma-TMA na
Hiyo touch me not. Mimi najua don't touch.
huyo stud unaweza kulala na yeye, but you can't touch her.
Touch your nose, touch your toes.
But kuna place hatuna tu hivyo yeye akuliwe juu. You can't convince me hatuna feelings. Everyone, okay, the way akitaka kufeel vizuri, but mimi I prefer ni feel vizuri, I feel vizuri. Okay?
Okay.
So you are a femme.
Yeah, I'm a femme.
Try a man. You will enjoy you.
Okay. Hii kitu sijui kama mnanielewa.
Anaweza mpea huyu wangu. Mi naweza mpea wangu.
I can't because I don't have that feeling. Okay. Mimi hata akinikula I can't feel.
Mi I can offer wangu just for one day, isipite siku moja. Ikipita moja tunakosana.
Mimi I can't even siwezi feel anything.
Ewe.
Na siwezi kuwa happy the way nakuwa kando ya my woman na feel like niko safe. Okay, tunasemanga like mimi nikiwa na mtu wangu, like nikiwa na my woman, na feeling niko safe. I'm in a safe place. Like unaona hakuna kitu kinaweza kuhappenia.
Yes.
Juu umeona uko home. Sijui kama mnaniget.
Na kuna feel uko comfortable.
Yeah, anakuget.
Yeah, niko, yani nikiwa na yeye hakuna kitu siwezi fanya. But with a man, I feel like
So like, okay.
brother,
But kuna, okay, let me ask about something else. Kuna vitu crazy zenye wanaume hufanya mko nao. Like wakati me and my guy kitu tunaweza fanya ama kitu tunafanyaga ile macuddles nini nini. Like anakamua, yani ako pale kwa joke. Unaona ukiwa kwa joke lazima unaangalia angalia, unafanya mic testing, mic testing kama ziko sawa, 1 2 3 1 2 3. Au do you do that?
even us. Okay, nikiweza kuuliza, the feeling is mutual.
Like wewe na yeye nani anafanya mic testing?
Okay? That feeling inakuanga mutual.
Okay.
Like mimi kama na feel itajiride. You see? It will ride it.
Oh.
So, okay. Hiyo nimekuelewa. So like nikuulize kwa community. Like wase kama nyinyi huwa mnachukuliwa like spoiled, mnachukuliwa kama,
Tunachukuliwa like hata ni kama ni kitu si you're not doing a good thing.
yeah, hiyo ndio nasema hivyo.
Yeah, in a community kuna challenges ziko.
Vitu kama hizo. So wewe tuanze, ngoja. We have to start with the I want to start with your family. First of all, does your parents know?
Yeah.
And
And they are okay with it.
before, were they okay when you told them about that?
Yeah, no, they were not, because walikuwa kwanza walikuwa na walibota niuliwe by the way.
But phone.
But na sahi I even tell them I have a woman na wako sawa.
Okay. Na sasa community.
Juu hata I have a sister na ameolewa na stud. Like she's married.
Okay, me I will ask you a question.
They have a kid.
Like for me, okay, for me I hate, by the way, acha nikwambie tu ukweli. I don't like gays. Hiyo tu ni ukweli. Acha tu niangalie ukweli.
Utaki
Wacha tu niseme ukweli. Sitaki kuenda kubeat around the bush. I don't like those people.
Wewe.
Since I just like that.
Why?
Even mimi nilikuwa nasemaga nikasikia mtoto wangu nisikie fununu yeye ni gay.
That's for me, I do believe it's a demonic thing.
Hiyo ni siku ya mwisho kukaa kwangu, and I can disown that child.
Mimi?
Why? Because for me I believe like, okay, how? Like unaenda mimi like nimechora namba 7,
Eh, bana.
another ugly man like me, an ugly man like me with the mandevu.
Eh. Eh.
He's not smooth, he's not romantic, he doesn't have the what, you know.
But you can't feel it.
But how?
You can't feel it until you have that feeling. You see?
Yeah, so that me even,
You don't have to judge those guys.
but if it's my child, but it's my child.
Yes, it's your decision.
Eh.
I'm talking about now my child.
Yeah, it's you. Yeah, it's you, but you don't have, because ni life. It's like mimi nikuulize aje. How do you feel when you are in your, like mko na demu wako, how do you feel? It's like that. It's the same way na venye pia yeye ana feel. She feels so comfortable. She feel like she's home. She's a bed.
So aanze, so mimi mtoto wangu akuje nianze kumbuyia Pampers, na watoto wengine labda wadogo tena wakikuja wajukuu wake abaiwe Pampers.
She feel like, so why are you buying him pamper?
That's what we hear, that akishavunjwa brakes zinavunjika.
No. This, no.
Because huko si kama huko huku.
Hiyo inakuanga like ukirepiwa, but in this wanaendanga in kind of way that they know what they are doing. Nini ya kwanza, they know what they are doing. So hakuna venye, it's like breaking a woman apart. You see, you will handle that woman with a care, like huwezi nena na ile force.
But the behind one, but the behind one hizo si kama ya, unajua ya lady ni kama wakati unaniambia aje lady akishajifungua, si ndio? Haitaishi kuwa hivyo.
Yeah, itarudi
Inarudi?
Yeah, it's blumble inarudi kuwa
yenyewe.
Bas, hiyo ni natural.
nini.
A man huko nyuma kunaga hiyo nini? Ati inaenda irudi.
They use medicines, there is so many ways.
Na why is it said that wanafunikwa kifuniko? Because I have heard that kifuniko.
Amen afunikangu kifuniko.
Inaitwa nini?
You see?
Nasikianga ati wanaweka kifuniko, ati mimi niko na kifuniko.
No. A man, no.
Sijui nini inaitwa, sijui bolt ama kifuniko ama sijui screw.
Ball. Ndio ball.
A man haekangi kifuniko. Because wenye wanafanyanga, they do their way. Let me say, because sijaiona, but they do their way. You see?
Me, I do take it as a demonic thing.
Yeah.
Yeah, you can take it like that, but you as you.
Probably. Yeah. Huwa naichukua kama even the Bible in Leviticus 18:22, it talk about that one.
Let's read it.
Yeah.
But so me before wakati naitafuta.
Leviticus. It says, you shall not lie with a male as with a woman. It is an abomination.
Umeipata? Umeipata?
Yeah, it is abomination.
So mimi nakuuliza, how can you challenge that verse?
No.
Okay, I can't challenge it. The way you can't make me live venye niko.
What you love.
Hapana, you can't make me niende nikuwe mtu mwingine na venye niko siwezi change.
So have you ever
That the way you can't even challenge that person. Ndio.
yeah, challenge you.
The way you can't.
Have you ever fell in a depression? Like watu wakutaki, mtaa wanakuongelea, taifa wanakuongelea, ukafeel vibaya like.
No. No. Nimekuja kujipata hii kitu imesha. Like iko.
So okay, those people are looking at you like me, unaona? Hebu ni convince, like tuseme sasa, convince me because you are in the family, si ndio? Now convince me, one of my babies, whether a girl or a boy, one of them or both, a girl and a male and a female, they have joined your family. Me as a Christian, as a guy, yeah, as a guy who has been raised in a Christianity way, with a God-fearing family.
Even me, I'm a Christian. Even me. Even me, my family is a God-fearing family.
Yeah. So how will you convince me, an African man, an original African man, eh? From western part of Kenya, to love those kids and never to disown them?
Yeah. You don't have to disown them.
Give me the reason.
Let me ask you something. Will you be happy?
Because me, I need...
Let me ask you something. Will you be happy when your kid they live in your home or ataenda tu akae akujikaisha juu umesema utamdisown, ataishi na hiyo fear like ataishi na hiyo fear like, okay, my dad says I don't have to do what my heart wants, so I will stay single till I die.
As long as she is, yeah. Better.
I will kill myself because my dad.
Better. If she want to kill herself, let, or he want to kill herself, himself, let him kill himself, because mimi, I'm following the Bible. And I don't want my child to go astray while I'm
Hii kitu nakuanga like wazazi wa ushago unaonanga ni demonic,
but mi si mzazi wa
Not
but mtu wa
ushago.
even mambo ya
town.
Mi si wa ushago.
ushago, even the Bible. We do even follow the Bible. Like for me, I do me, for me, I do follow the Bible because the Bible ndo inanilead.
Leave aside the Bible. Okay, leave aside the Bible right now.
That's your guideline.
Yeah, that's my guideline. So I can't leave it behind me.
Even us, we read Bible. Even us, we love God. Huko ni roho. Huu mwili tutauacha huku duniani, sawa?
But sasa mwili haifai uitumie juu ni kanisa.
But it's a holy thing.
It's a holy.
Yeah, it's a holy. Your body is a holy. You must make it holy.
What I have to say is you don't have to.
Yeah, we don't judge, by the way.
Yeah, to judge, I won't judge, but my kid, if he follows that way,
We don't.
Mimi nasemanga mtoto wangu, I will
I can disown him.
Someone there, you can even read Genesis verse 19, 1 to 11.
never, as long as amefikisha 18 years.
Yeah, you can go to his house and do that nonsense in his
Yeah.
No, not even his house.
house.
As long as amefikisha 18 years.
If you can read Genesis pia utaona hiyo.
And she told me, "Yeah, Mom, I have a girlfriend."
You have, okay, you have your works, yeah, right?
Yeah, nitamuuliza, "You have a girlfriend, okay?
You have,
Ako aje? Ako hivi na hivi." Yeah, and we love each other.
Mimi nitakaambia mtoto kangu, yeah, my love, yeah. Hata mimi niko kwa love, kwa love kama wewe. So jua mtu unapenda.
Hey, Mungu saikubali.
Fearless break heart.
Mungu, God never allow my kid to do such thing.
I cannot.
Okay, ni sawa.
May you hear me?
You don't have to say that because you don't know their life.
But mi huambia God tu asiai allow. No.
Okay, hata mi nasema, okay, hata mi I won't judge, but kitu nasemaga, okay, mi hata mi nimemingle mingle, but huwezi jua kwa nini mtu anafanya hiyo kitu.
Yeah, we don't judge by the way. Yeah.
Maybe inakam ina yeah, there is a situation huwezi control.
Nimesema there is situations. Kuna mtu anasemanga like hii kitu ndio ilifanyanga nikajiingia hapo like this, but mimi kuna yenye nakuanga willingly, like ulijipata kama mimi, like I found myself, what can I do?
Yeah. Kuna mwingine tu ni feelings, yeah, willingly. Yeah, I understand you because, but okay, I understand. Sawa. And I thank God at least mimi sikuwa na hiyo feelings.
And I thank God the same way I have, ni the same way I am. Juu hakuna venye nitaenda kublame God, like God, mbona ulinipea feelings kama dem, like you, the way you feel good, the way I feel good, I want to feel good. Yeah?
Me, I want to feel good with my man.
Even me, I want to feel good with my man.
Not your man, your girl now. You have to say your girl, not your man.
Your husband.
Okay, I have to feel
Your
Me, I have a
good.
husband.
man. Okay, like me, I have a man.
I have to feel good with my wife, not even a husband.
Okay.
You have to call her wife because she's a woman.
You are witness. Me, I have a man.
Oh, see, you have said husband.
It's the same way.
Husband, husband, not husband.
Husband is the same way with the wife.
No. You can't say has
Yeah.
But
like yes, but me, I'm enjoying on my way.
Kama ni husband, ningesema husband, but nimesema husband.
It's okay, it's okay. I do understand.
Are you getting me?
But what I mean is, at least me, I do enjoy with my man while I'm touching the beard. Yes, like I'm playing with it.
yeah, can you touch this one? Touch, you see.
Like, yes.
Just this, just this, this,
I can't feel anything.
Uh-huh.
this, this.
Look at it.
I can't feel anything.
Imagine feeling those things.
Until your eyes have changed.
Huh?
Until your eyes have changed.
I can't feel
Oh wow.
See, see.
Me, I really like that thing.
anything.
Like I'm just like
Imagine ati nikuwe nikimguza
Yeah.
I'm in that beard.
tu hivi.
No.
Imagine, yeah, it's just mpaka ametaka kurudia.
Yo, I can't.
Mpaka ametaka kurudia.
Ona, like angalia, imagine niko tu like kwa beard so like my man has it kidogo.
I can't. I can't. Sasa hizo vitu zinanirritate.
So I do like, oh my God, I really like it.
Oh, yeah.
Eh? I really enjoyed that one. Alafu imagine like I'm just like with baby girl, another baby girl, like hearing like me, I
Hey, my love, you don't know how it is sweet.
Sura ni soft kama yako.
want to hear something hard. I want to hear something hard. Eh?
Na ukishika hata mkono, mkono ni ngumu.
Yeah.
Nakwambia huwa unamfeel like you unamfeel, ushaimfeel.
Ah, me I can't. For real, me I can't.
You are feeling her like you.
Me I can't.
Ni vile hii ni kitu itakuwa public. But ningekuuliza the process, but because
The process is like asking you, even you.
Me I can't. Me.
me I can say yeah, because I feel anaingia kwa nyumba.
Yeah, and by the way, and it's so sweet. Anyway, it's feeling nice.
Okay. Sorry. Mnaingia kwa kiwanja, mnaingia kwa geti ya kiwanja, mnaingia kwa kiwanja,
Hey.
Okay, even me.
preparation. Sikiza, preparation.
Uwanja inafyekwa kwanza, mnafyeka nini nini.
Unaona, kwa hiyo kiwanja, hata kiwanja si ati mnafieka.
Mnaokota makaratasi kwanza.
Kiwanja inakuwaga imefiekwa tayari.
Na mnaokota makaratasi.
Mbona mwokote makaratasi? You have to prepare yourself.
Mna clear, you want to clear the area.
You have no you that one you can do it baadaye.
That field.
Nasema wakati game inaenda kuchezwa. When you go there, you prepare yourself, you go to the you change, you go to the field.
Hey.
Yeah?
Na ujue zoezi lazima kidogo, si ndio?
You do like this warm up.
You do jogging.
You understand?
But you
They call it
You
see how you are feeling.
jogging.
are over 18.
You have to prepare. No. You have, first of all, you have to prepare your mind.
Warm up, warm up.
Mbona umeruka hapo?
That's what we are saying.
No. Umesema preparing yourself.
Ma warm up kidogo.
Yeah, preparation.
That is preparing your body,
Ma warm up
That's why I've
not your mind.
kidogo.
said what I've said. You come.
You can't feel someone.
Sikiza, nimesema umeingia kwa kiwanja.
Hey.
Understand the slogan. Kuna watoto wengine ni viburi wanaangalia hii video.
Vichwa ngumu.
Wenye wanaelewa, wanaelewa chenye namaanisha. We are talking about Gor Mahia and FC Leopard. Mashemeji Derby. So this is Mashemeji Derby. Nimekukaribisha kwetu. Mimi ndio mashemeji. Wewe ni Gor Mahia. Ukikuja lazima tukwambie hapa hii ndio room yenu, si ndio? You understand? Unaingia kwa room. Unaona? Mnajua pamoja. Preparing your mind. Mnajuana. Mnaongea, tunaenda kukutana huko. Ujue hapo kwa hiyo kiwanja tunauana leo. Preparing. Then you change. Meaning you change if you have a shower, you change. Understand, understand, understand.
Yes, uh-huh.
And under 18 msielewe hiyo maneno. Shower, you change the whatever.
Kama hauko kadi usielewe.
Si ndio?
Yeah.
You take the vinyasa, the whatever, yani you understand?
Yes.
Then if there is some water, chakula mnapika, at least Mnakula pamoja, yani sahani moja, yani Gor Mahia na AFC Leopards wajuana.
Mm. Eh.
Yani si wanajuana?
Eh. Eh.
Wakule pamoja, ni marafiki na wanaenda kucheza game na game itakuwa tough.
Mm. Mhm.
Lazima mkuwe mmeshiba.
Meshiba. Eh.
So I'm taking the process. So then hapo mmeongea, mmeongea.
Mm.
Then mkiingia kwa kiwanja, eh?
Mhm.
Preparation. Yeah.
Mhm. Mhm. Mm.
Okay, did you see the way I said
Squatting. Squatting. Wait, wait, wait.
Mhm.
you men, you don't know how to romance?
Wait, wait.
Ah, ah, wait.
Hiyo ni kitu nimesema.
Now you don't understand. You are on that process, man.
You are on that process. Wait. Relax. We don't do hurry things.
Relax. We don't do hard.
We do slowly, but Mhm.
Mimi si yule wa. Si mi si yule wa. Gor Mahia imetoka huko, hata amjui hata wamekaa aje.
Mm. Ati uwanja mpira katikati prrrr, firimbi prrrr, prrrr.
Mmewaingiza kwa kiwanja tayari, mpira parara, ushafunga tayari goal. Kitambo hiyo ifungwe goal.
Mhm. There is a process.
That's the process. So warm up, warm up, warm up.
Mhm. You jog.
When you go like Gor Mahia is in this side, FC Leopard is in this side.
Mhm. Mhm.
In the middle, captain, captain.
Mhm.
You understand?
Mhm. Mhm.
You understand?
Mm.
Captain, captain.
Mm.
They take the ball.
Mm. They take the ball
Okay?
The master and the
together.
So, yeah, when you
mister.
Mm.
take the ball, you take this ball. You are 10 players in the field.
Mm. Mhm.
There are 10 players.
Mhm.
So you are 20 players.
Yes. Mhm.
Those players, they have to play.
Mm.
Even if they don't have the ball, they have to play.
They have to. Yeah.
Because they have the ball, they have to show these players you are the best.
Mhm. Mhm. Yeah.
So, the man now has the ball.
Uh-huh. Uh-huh.
When this man has the ball, he will not just take the ball na shoot kwa goal.
Mhm.
He will take the ball, anapea Prince the Dreamer.
Yeah.
Prince the Dreamer anachukua, anapea mwingine.
Just take it, take it, take it.
Akichukua pale anarudisha hivi.
Ndio huyo Ronaldo, Ronaldo, ndio huyo, ndio Haaland, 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 Haaland.
Akichukua hivi, mkidhani anaenda kushuti mbele, anarudisha nyuma. Akirudisha nyuma mpaka anarudishia goalkeeper wao. Goalkeeper anapea huyu, anapea huyu, wanaenda wanaenda.
Mhm. Haaland.
The moment inafika kwa goal huko ni 40 minutes zishaenda.
Mhm. Mhm.
40 minutes ndio utasikia goal.
Mhm.
You see?
Mhm.
That's how football is being played.
Mhm.
Over 18, you understand. That's how the football is being.
Sasa where is the difference between you
The difference is the ball will not there is a goal and a goal.
Ah, there is big difference there.
So it's like you, the goalkeeper is playing with the goalkeeper.
Mm.
and the feeling is I
But the ball is not there.
Yeah, it's not there
will feel no.
No, they are just running.
by the way.
The goalkeeper is running, like doing like this. Then
For me, thank you guys for watching. I'm Amy France, IG, TikTok, where, Facebook, YouTube, you do follow Elite Media TV. And where is
Telegram?
Telegram. Hey guys, of course I'm there. Unajua sasa by then wanakuwaga tu pale kujua mushene zinaendelea Kenya, mushene zinaendelea out of country, but si ati niko pale kwa mambo zingine. Cheki pale mi wapea neno la God, sawa. Thank you guys.
Last words?
Okay, for me, as I was niliambiwa mimi ni mgeni wao leo. What I can say is,
But tell them from today henceforth we'll be doing this together.
You'll change.
Yeah, church, love is love.
Yeah.
Let hata kama uko out there you are lesbian unajificha, acha kujificha, jiamini na ujitokeze. Sawa. Do what is making you happy.
Na kama wewe pia ni mwanaume na
Acha kufanya, yeah, acha kufanya,
Fanya.